Mtazamaji wa Sakatonge kupitia Azam 2 ya Azam TV, bado tupo katika mwendelezo wa kusakatonge, yani Wasakatonge Comedy Search maalum kabisa kwa ajili ya jukwaa kubwa la kimataifa, yani Wasakatonge New Year's Eve Comedy Gala. Unataka kujua zaidi? Basi kaa nasi mpaka mwisho.
Tukutane tarehe 31 Disemba Mlimani City.
Mchakato mzima wa kutafuta sura mpya za wachekeshaji wima ulikwisha malizika na hatimaye kupata vipaji vipya 7. Zoezi lilikuwa zito kila pande, si kwa majaji peke yake na wala si kwa washiriki tu. Mtazamaji, hebu tujikumbushe kidogo, kisha tunasonga mbele.
Napenda kusema kwamba na wewe safari yako imeishia hapa. Na wewe namba 6, napenda kusema vile vile kwamba utaendelea na mchakato ujao. Na namba 7, sogea mbele. Napenda kusema kwamba namba 7 utaendelea kuwa nasi katika raundi inayokuja. Namba 5, safari yako imeishia hapa.
Katika nyinyi hapa kuna mmoja anabaki naye, kuna mmoja anaondoka. 12 tutaendelea naye hapa. Mwenye namba 9 umeaga mashindano. Mshiriki mwenye namba 10 na kuomba, yupo mmoja atakayeondoka na yuko mmoja atakayebaki kati yenu. Ni mwenye namba 10 umeaga mashindano. Mwenye namba 13 yeye tutaendelea naye sisi hapa. Mshiriki mwenye namba 10 na 10 na atabaki, na mshiriki mwenye namba 10 na ataaga mashindano. Atakayechemka hapa akajipange tena mwakani. Mshiriki mwenye namba 14 tutabaki naye hapa, na mwenye namba 11 ameaga mashindano. Asanteni sana.
Mchakato ni mzito. Kundi kubwa litaondoka na wachache tutabakia nao. Kwa hiyo namba 21 ungesogea mbele na nambari 17 kuna mmoja wenu ndio inaanza na mwingine kwa leo inaishia hapa. Mwenye nambari 21 tutaendelea na wewe. Nambari 18 na 19. Okay, basi napenda kusema kwamba nyie nyote safari yenu ndiyo imeanzia hapa. Nyote mmebaki. Bana, ushamjua mbaya yako yuko wapi eh?
Si mtu mzuri. Na mavazi yangu utanirudisha. Umekuwa
Ukiishia hapa itakuwaje?
basi itakuwa sio mbaya, riski imekataa.
Kiroho safi.
Kilo safi, siwezi kuwalaumu majaji wala kukasirika.
Basi kiroho safi, mimi ninavyosema nafasi yetu kwako kidogo inakuwa nzito, wewe utakuwa umeishia hapa kwa siku ya leo.
Hamna tabu.
Kiroho safi.
Fresh.
Namba 13 kushoto
Kushoto kwetu, kushoto kwake.
kwake. Kwa hiyo mnavuta mnajaza hiyo nafasi. Nambari 21 kulia kwako.
Halafu namba 15 Nenda kulia.
Wenye namba zenye makumi wote mmeishia hapa. Safari yetu kwa kweli imepanda. Inamaanisha siku ya kwanza kidogo ilikuwa ngumu wakati tuko Koko, kwa sababu walikuja watu kutoka huko walikotoka wakiamini kwamba wao ni wachekeshaji. Kuna kipindi mpaka tulikuwa tunataka kulala, unapata usingizi, anakuja mtu pale ameshasahau kitu alichotaka kuja kuzungumza, yani inakuwa hivyo. Kwa hiyo wanakuja watano wako vizuri, anakuja mmoja hovyo kabisa. Wanakuja watatu wako hovyo, anakuja mmoja yuko vizuri. Kwa hiyo ilikuwa inategemea kwa hivyo. Lakini sasa baada ya kuwachuja pale, kujua pumba ipi, mchele upi, leo tumepata watu fulani ambao wako vizuri, kwa sababu kabla ya kuja hapa walipata darasa kidogo ambalo lilikuwa ni darasa la manufaa, kisomo chenye manufaa.
Story kama story zimeboreshwa. Wengi leo wamekuja na kweli na story ambazo zimeweza kuchekesha, na hata kama hatukucheka lakini ulikuwa unaziona kabisa zimetengenezwa kwa kuchekesha. Yaani unaziona, sema tu kunakuwa na matatizo madogodogo ya msanii mwenyewe kutotilia mkazo kwenye zile sehemu ambazo ndipo kichekesho kilipolalia.
Yule mwenye namba 13 kuna kipindi alizungumzia swala la, anakwambia nyeti. Unajua akizungumzia nyeti mpaka unajiuliza nyeti. Ameanza nyeti, unajua alianzia kwanza kwenye taarifa habari, mtoto kanyofolewa nyeti. Baadaye akaja sijui nyeti akaenda akazikuta kanisani. Akatoka kanisani akaja akakutana na nyeti sijui wapi. Babu yake akamwambia shh.
The speaking of successful, tunasema kwamba Mr. Cheche ana siri nzito ya mafanikio, ni sawa, lakini sahihi zaidi tunatakiwa tuseme Mr. Cheche ana nyeti nzito.
Yaani kwenye story yuko vizuri, yuko vizuri kwa sababu hata story anazokuja nazo, unajua kuna vichekesho vingine mtu akianza tu kama uko vizuri unaweza kusema hiki kichekesho kitaishia mahali fulani.
Amefanya maajabu kwa sababu alikuwa na vitu tokea siku ya kwanza, lakini alikuwa hajatulia, hatazami crowd yake, anaangalia pembeni, anaangalia juu, yani alikuwa hajatulia, alikuwa hajui kucheza na jukwaa. Leo amefanya vitu vya ajabu sana. Kuna kipindi ikabidi tumfukuze tu, baadaye sikiliza bwana, inatosha. Yani amevuka kipimo cha wenzake, yani unaona.
Mchekeshaji anajulikana bwana. Nikaamini kabisa kwamba huyu ameteleza kwa sababu ya mtihani. Huyu akipata nafasi nzuri ana uwezo wa kufanya kilicho kizuri na bora zaidi. Kwa hiyo nikajaribu kubishana bishana na majaji wenzangu na nini, jamani huyu jamaa tumpe nafasi. Jamaa wanasema huyu hawezi bwana, tumkate, tuna watu wengi nje. Naambia pamoja na wao wengi, hatufanyi tu kwamba sisi tunataka wao wengi waishe. Sisi tunafanya ili tupate kilicho kizuri. Na kwa sababu majaji wenzangu tunaelewana na waligundua kabisa mimi nataka nini na wao ndicho wanachokitaka, wakaniambia tumpe nafasi.
Mshiriki namba 7 kidogo kwetu mara ya kwanza ilikuwa na utata. Mimi na mwalimu Asha tulikuwa kwa sababu tulikuwa tuchukui angalau hata mtu mwenye nafuu, no, tulikuwa tunataka watu ambao wako vizuri. Kwa hiyo tukamuona kabisa bwana, hapana, huyu mzugaji bwana, hapana, hapana, hapana. Lakini leo ametushangaza. Baada ya kupata kile kisomo chenye manufaa, leo ameonyesha manufaa ya kisomo ni yapi.
Sasa uombe mara 10 ndugu yangu, mpakie abiria kidogo mwenye imani ya dini. Sasa umempakia abiria ndugu yangu, hata kidunda kwa shimo nakimbilia kutanguza Mungu, Mungu tusaidie pikipiki tufike nao salama. Ulogo apakie ndugu zetu wavuka maji Mpemba. Mpemba naye. Maana Mpemba kidunda kwa shimo kwanza anakaa sawa. Akishakaa sana ukamatia vizuri. Sasa hapa ndio shughuli inaanza. Ukikunja anakunja na wewe. Ukikata anakata na wewe. Ukifunga duka anasogea mbele. Utasikia ami wetu twende tupunguze mchecheto.
Mshiriki namba 6 kama sitakosea, wakati kwa mara ya kwanza Coco Beach tulimuona ni msanii mzuri, lakini alikuwa amepanic na muda mwingi alitumia kueleza labda yani hakuwa amefanya vizuri sana, lakini sisi kama majaji tulisema anaweza akafanya kitu.
Kuna ndugu zangu ambao wanacheza visingeli wale wasikia weka weka mbali yangu weka. Sasa huyu akizeeka mwisho wa siku atakuwa anatembeaje? Unajua imeshamuathiri, ndio wasikia mzee Juma naelekea kufuata mafao yangu miati.
Za Yao sasa ni kuingia darasani kwenda kuwapa yale ambayo kwenye kichwa chao hakuna. Tunawabrush kidogo, judges watawapa mawili matatu kuhakikisha kwamba wanajua nini hasa ya kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya na nani hasa ni mchekeshaji wa kwenye jukwaa.
Semina iliyopita kwa washiriki wetu, mimi naweza nikaifananisha ni semina ambayo ilikuja ikawapa elimu, ikawapa funzo.
Wasanii waliweza kutambua nini cha kufanya, nini ambacho walikuwa wanafanya ambacho hakitakiwi, na mbinu mbalimbali tuliwapa ambazo kimsingi wengi walijaribu kuzitumia na tumeona zimewasaidia kufanya vizuri.
Ni kama shuleni. Sio watu wote watakaofundishwa na mwalimu watayanasa. Unajua kuna vichwa tofauti tofauti, wengine shasikia wazee wetu wanatuita kichwa maji huyu. Kwa sisemi kama ni vichwa maji, lakini ni wazito.
Niachie kichocho kitu hapa. Najua mtakunywa soda. Mbona hesabu ya mfukoni? Jamaa tunahesabu. Haitoki. Nyanyue mguu kidogo.
Mnyanyue mguu. Mtoto ataweza kumnyanyua mguu huyo.
Pandisha juu. Naona hela zipo chini, pandisha tena.
Ana iana na mtu. Akipita kila mtu anamuita Simba, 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 Simba. Una shida yako, ataka kupasulia kuni, akuchotee maji.
Kwa lugha nyingine ni msanii ambaye yani ni mtu anayependa usanii, yani ni mtu anayependa vichekesho, kuchekesha watu.
Nikamwambia umejiandaa au unakwenda tu? Asema hapana, mimi naenda, nimejiandaa, niko vizuri. Uko vizuri kivipi? Asema mimi na maandalizi bwana, niko full, si unajua?
Nikaja Coco Beach, baada ya kufika Coco Beach ile nikakuta washiriki wenzangu hapo wengi.
Akarudi jioni yake. Akaniambia bwana, sisi tumefanya kazi, kulikuwa na watu zaidi ya 80. Lakini tukawa tumebaki watu kama 23 hivi nafikiri, ambao tunatakiwa turudi kwenda kwenye studio za Azam TV kwenda kufanyiwa tena usahili.
Mwanamke akiwa ameona hela chini hivi, labda ameokota hapo na mashoga zake, tofauti na sisi wanaume. Yani akishaona ile hela, ho jamani 10,000, mashoga zangu. Yani nyinyi ndio mashoga zangu. Mashoga zangu. Hamna, si mfano nawatolea nyinyi mashoga zangu. Mashoga zangu kwenye hii 10,000 tutagawana 2,000 2,000, alafu tutanunua sijui baga pizza pizza, si unajua zile yani fresh. Lakini sasa sisi wanaume utakuta yani ndio upo hivi na marafiki zako yani. Unatembea papo umeona hela hivi. Ah, mwanangu 5,000. 5,000 mwenzio 5,000. Ah, tulia tulia. Tulia. Utanigia basi hata 2,000. Ah, ilikuwa kwenye mahesabu hii.
Makuzi ni mtu fulani ambaye ana refresh akili. Yaani mnaweza mkuta mmekaa tu mkajikuta mnafurahi, mnacheka, mnasahau kama kuna shida mlikuwa mnazifikiria.
Ukikaa naye wenzio muda wote, yani unapenda tu ucheke.
Unajua nimelike ile page ya Azam. Kwa katika kupita hivi naona Wasakatonge wewe wanatafuta wachekeshaji sijui na nini. Da, nikasema hii ni fursa kwangu kwa sababu mimi napenda hichi kitu na nafanya. Nikaona da, yani nikatamani siku ile ile ndio iwe siku ya usaili yani.
Kiukweli anafanya vizuri, anaweza, ana kipaji. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu, hii kitu inaonekana Azam kwafu ni TV kubwa kwa dunia hii, na unaweza ukafika mbali.
Kiukweli usiku sikulala kwa sababu nilikuwa na kazi mbili. Na yani na flash yale material ambayo nilikuwa nayo kichwani, alafu kitu kingine nilikuwa nafanya maombi ya siku ya pili yake.
Hapo mwenyewe naye.
Sikia.
Umevisha?
Unajua ule mchele wa plastiki ule. Sasa nilikuwa napika ndani nimekumbuka jambo. Ule mchele wa plastiki ule ulichokuwa unaponzwa ulikuwa unaponzwa na nini? Na ukoko wake.
Ulikuwa unafanya nini na wewe?
Ah, si unajua wabongo wanaopenda nyengo. Kila ukipika wali nyengo nataka. Sasa yule mchele hautoi nyengo, unatoa sahani.
Sahani kivipi tena?
Ah, si unajua ukoko jinsi unavyokuwa?
Unaungua ukoko.
Unaungua ukoko, alafu unashikana. Sasa ile kwa kishikana inatoka nini? Sahani, plate kama plate.
Acha mambo yako bwana.
Sinakwambia, alafu pale kuna ile imeandikwa made in Kenya, sufuria ile imeandikwa made in Kenya.
Usinishughulishe.
Sasa ile chata ile inatokea kwenye ile sahani.
Kiumbe hai ana talent kwanza ya kuchekesha. Ndani tu kwanza hatulali. Tunakesha ni kucheka tu.
Asiangalie sio kafika pale Mlimani City, ama muona sio na nani, sio kama muona Mboto, sio kama muona MC Pilipili, sio kina nani hao wote hawa wachekeshaji wakubwa hapa Bongo. Yes, angalie hilo. Yeye akaze Mwanza kwa vipaji vingi sana Mwanza.
Hii taarifa ya Wasakatonge nimeipata saa 11 alfajiri. Kuna TV tulikuwa tumekaa nje tumeshindwa kulala sababu ya joto kwenye gari. Tukawa tumesikia Tangazo linapita, walikuwa wanaangalia Azam 2, wanaangalia sinema zetu. Sasa kipindi wanaonesha zile, kuna tangazo linapita. Ile tangazo lilisema kama unajua kuchekesha sijui na nini na nini na nini, ile tangazo da. Mimi nilivyolisikia ile tangazo ikabidi ninyanyuke fast, nikabidi kwenda kulisikiliza pale. Nimefika pale nimelisikiliza ile tangazo, nikauliza wadau waliokuwa pale wanaangalia, wakaniambia bana hii inahusika hivi na hivi. Wakaniambia tarehe ngapi? Wakaniambia tarehe 31. Na mimi hiyo tarehe 31 ndio natakiwa niingie Dar es Salaam.
Nimeingia klabu mwanangu, ile naingia tu ndani nasikia machizi ruka. Nikawa najiuliza ile disco la machizi. Sasa nikawa naona kabisa
Hatari sana. Yaani
Bongo Flava za yaani sasa hivi wanazingua.
Machizi ndio kwamba nyie mnaocheza.
Kwa ndugu yetu huyu Babu Balotelli au Kitokonyoko, maana ili jina ndugu yangu nikianza kuambia jinsi ilivyopatikana unaweza ukasema kwamba mimi muongo au mchawi. Na vile vile napenda kuishi sana na ndugu yetu, yaani sio mimi, wote hapa tunapenda sana kuishi na ndugu yetu kutokana na ucheshi wake. Yaani ucheshi wake kwa kutengenezea kitu kinaitwa comedy katika yeye anavyojiweka. Yaani anaweza kaingia hapa katika gogo, yani kwa mfano mlikuwa mnawaza kitu fulani cha maana, umeshaona? Yaani kitu cha maana chenye ubora unaweza kufanya kwamba sisi sasa hizi tufikirie mambo mengine. Lakini akaingia hapa, akaingizia jambo ambalo tayari kile kitu cha maana mlichokuwa mnakiwaza, hamwezi mkawaza mkaisha wote kucheka.
Kiukweli kwanza nilivyoingia ndani sikuwategemea kwanza majaji kwamba nitamkuta sijui Mboto, nitamkuta Daasha, nitamkuta Cheche. Hapana, sikujua kabisa kitu kama hicho. Kwa hiyo nilivyowaona kiukweli kwanza nilijawa hofu.
Na watu jamani, wakinunua simu hamlali siku hiyo ndani. Na mi napenda tu kuwashauri kwamba ukiwa na simu ya mkononi jamani, jaribu kuangalia na sehemu husika. Sehemu zingine haitakiwi sauti, unaweka hata silence. Nasema hivyo kwa sababu Bisesi, nisikilize kwa makini. Kuna jamaa mmoja bwana alienda msibani. Sasa akaacha kuweka simu yake silence. Watu wanaomboleza kwenye misiba, wako kwenye msiba pole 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 pole. Kafika muda kubeba jeneza kupeleka kuzika marehemu, kumpeleka sehemu husika. Jeneza liko begani, watu wawe nani, mara simu yake ikaanza kuita. Ai ai ya kuolewa, nitarudi nyumbani kutembea. Kwa heri ni ndugu zangu, kuona na majaliwa. Ha? Watu ha, kwani vipi hiyo simu tena? Mara ongera mwanangu, ongera na bibi aliolewa, ongera.
Sofia ni mchekeshaji mzuri sana. Anaweza akatoka huko akatukuta tumekasirika hivi akatufurahisha, akatuchekesha. Unaona hata kama ukinuna huwezi kununa.
Maana huyu anaweza akawakuta mmekaa wenyewe mna habari zenu, akaanza kuwachekesha mpaka mkasahau mlikuwa mnafanya nini. Anaweza akakuta watu wanaongea serious, akaanza kuchekesha mtu mpaka akachanganyikiwa.
Taarifa za Wasakatonge nimepata kupitia mtu kaniambia, bwana, kuna tangazo na nahisi unaweza ukafanya hiki kitu jinsi ninavyokuona. Nikamuuliza hilo tangazo au mashindano yanafanyikia wapi, nikaambiwa Coco Beach. Basi ndivyo nilipopata jukumu la kuondoka hapo, lakini nilipata taarifa muda umeshaenda, ina maana kesho yake ndo mashindano.
Kizuri kula na mwenzio, ila sio changu.
Kwa hiyo na ushakula kwa shemeji yako, ushakula kwa labda kwa demu ya mshikaji wako.
Kwa mwana hamna, yaani kwa sababu nakumbuka hamna ise, sio zaidi ya wawili,
Sasa kwa nini umesema kizuri kula na ndugu yako?
sio zaidi ya wawili.
Mimi nimemuona mwanangu yuko vizuri hapa nyumbani, hana tatizo lolote, namuona mtu anachekesha chekesha.
Hussein Milambo ni package. Yaani huwezi kumzungumzia katika mazingira ya kawaida. Ni package, anajua vitu vingi. Na tuliposikia kwamba kuna Wasakatonge, sisi kama wana kitaa tulimshauri, bwana nenda, kipaji unacho.
Na nilivyokuwa chuoni nilikuwa nafanya show labda kile Ijumaa usiku tunakutana tunafanya stand up comedy. Sasa wakawa watu wananipigia pigia simu, oya Milambo, umeona bwana kuna tangazo la Azam wanatafuta watu ambao wanajua kuchekesha. Nenda bwana, usikomae komae hizo habari za bahasha na nini. Sasa nikaona kama wananchi wananielewa eh.
Maanake wanaamini katika kile kitu ambacho mimi niko nacho.
Mfano mimi baba nyumba yangu, unajua sasa nagongaga ile anaomba hela. Mimi nilimwambia siku moja kwamba mimi nimeenda kupanga, nikamwambia mimi ni daktari. Umeelewa? Mimi ni daktari. Kwa hiyo kuniona tu 300,000. Umeona, kuniona 300,000, kupiga na story na mimi 400,000. Sababu nyumba sikaja kunidai kodi ya nyumba. Kagonga. Nikamwambia mzee, unakumbuka nilivyokuambia mimi ni daktari, kwa hiyo kuniona ni shilingi ngapi?
Siku moja akaja kuniambia, mamdogo, unajua tunaingia kwenye interview. Akaambia mamdogo, hebu ni gei jelo ya nauli. Nilikuwa na buku 5 nikampa jelo, nikamwambia mshikaji wangu tu anasema tu unaenda kwa mambo yako afu unaniomba jelo yangu. Mimi nilizingua for sure. Lakini ninajua kile kilichomo ndani yake.
Actually yes. Ikuzi ni furaha yetu yani katika familia.
Tokea mwanzo hata akiwa na umri mdogo alikuwa ni mtu wa kutuchekesha sana sana sana. Na katika familia hata kwangu pia, hata watoto wangu pia, akimisi ndani ya wiki moja huwa tunamtafuta.
Azam TV na hii programu yao Wasakatonge, kwanza wamekuwa ni wakombozi katika tasnia ya comedy, ya stand up comedy, kwa sababu tulikuwa tuna vipaji lakini tunashindwa tupeleke wapi. Katika jinsi ambavyo mimi nilipata taarifa ya kushiriki audition, kuna mtu alinitag katika mitandao ya kijamii Instagram. Kuna mtu alinitag, baada ya kunitag nikawa nimeingia nikaangalia pia, nikakutana na hiyo auditions, nikajipanga nikaenda.
Katika hivi vipaji ambavyo tunaendelea kuvivumbua, watatokea comedians ambao watakuwa ni hatari sana, ambao watasema, watakuja kukiri siku moja mbele ya majukwaa huko kwamba mimi bwana, chimbuko langu lilikuwa ni Wasakatonge, nimetokea pale. Well, tunawatakia kila laheri.
Cheche kwanza ni mtu mmoja, yeye ni mkimya. Alafu unaweza kuongea sana akawa anakuangalia, au pengine unaweza kuongea akacheka ukajua umemweza, lakini after kumaliza kucheka anakukosoa, anakuambia ndugu yangu, hapo umefanya hivi na hivi na hivi, hapo umenichekesha sawa, lakini hichi na hichi kichonichekesha kiongezea nikacheka, nimekumbuka tatizo langu ambalo lilitokea nyumbani, sio kwamba umenichekesha wewe.
Juma Cheche. Juma Cheche kwanza ni jaji ambaye akikuangalia waweza kujiona kama umekosea hivi.
Yaani kwa muonekano kwanza nje unamuona kweli huyu kama gaidi the way alivyo.
Alichokuwa ananifurahisha Cheche ni kwenye kutoa yale kukupa sasa na nini. Yaani kuna maneno alikuwa anaongea, yani kiukweli mimi kwa yeye yani nilikuwa nafurahi sana.
Cheche Mtungi ni naweza nikasema ni jaji mzuri, afu ni jaji mbaya kwa upande wake, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akawa anakuumiza huku anakuchekea, kwa sababu yani ni mtu ambaye hapendi kukuambia ule ukweli wako direct, lakini unaona kabisa ile sura yake inasema kwamba hapo umekosea.
Cheche Mtungi ni mtu fulani, ni comedian kwanza na yeye mwenyewe cha kwanza, lakini ana upeo wa comedy. Yaani anaweza kujua kabisa kwamba hapa kuna comedy, hii ni comedy, hii sio comedy.
Mimi nadhani wategemee mambo mazuri sana kutoka kwa vijana wetu ambao kwa kweli yani hata mimi mwenyewe natamani siku hiyo ifike na mimi niangalie matunda ambayo pamoja tumeyatengeneza, tuone sasa watafanyaje. Na nategemea na nina imani sana kwao, hawezi kutuangusha, mambo ni mazuri.
Kiukweli mimi nilifurahi kumuona jaji ambaye ni mwanamke mwenzangu, na ni kitu ambacho nilifarijika sana. Nikaona kabisa kwamba wanawake tunaweza.
Dasha kwanza ni mama, ni mtu ambaye anapenda sanaa. Yaani anaweza kukupiga kofi endapo ukionekana kuidhalilisha sanaa. Kwa hiyo yeye kwanza ni mtu mmoja msemo sana na utani. Anakupaulukia hapo hapo, hakusubirishi. Wakuyataka kwambia wakuyataka, wakuyanyaka, wakuyanyaka, kuyataka.
Dada Asha kwanza ni jaji ambaye kwangu mimi kwa mara ya kwanza ile namuona akinijaji kwenye nanili kwenye Wasakatonge, kwa maana Mboto tulishazoea kumuona miaka mingi sana, mashindano makubwa nini, kwa hiyo ni mtu ambaye tumemuona sana, ila kwa dada Asha ilikuwa kidogo ni jaji mgeni kwangu mimi hapa. Kwa hiyo ilinipa tabu sana kumzoea, na nilipokuwa nikimuona anavyoongea ni mtu ambaye anaongea kwa msisitizo sana. Sasa nikasema da, sasa kwa mtu anavyoongea ni makini sana, mambo yake hadi atafakari kwa kina ndio yatolee maamuzi.
Kwa hiyo alikuwa kidogo ananiathiri kisaikolojia, napata uoga fulani hivyo.
Dada Asha mtu fulani hivi, yani afanyifanyi hivi, yani apindipindi, yani yeye ni hivi yani.
Dasha kiukweli kwa mimi, kwa Dasha ni kwa namuona yuko nomo sana, kwa sababu kwanza ni mwalimu sisi. Ni mwalimu. Kama mwalimu, mwisho wa siku mimi nimekuja kumfahamu pale, tofauti na Mboto. Mboto kwa sababu kitambo tu namuona kwenye ma TV 1 2 3. Kwa hiyo yani ilikuwa ni rahisi kwa yeye, sikuwa na hofu naye sana.
Jaji Asha kama vile kwanza yeye ni mama. Kwa hiyo alikuwa na ile hali fulani ya huruma, lakini sasa kama umeingia umezingua, yani lazima tu atakwambia sasa wewe kijana sasa niambie. Niliona katika hizo episodes zilikuwa zinaonyeshwa, unaona kabisa anamwambia mtu naomba niambie, kwa hiyo hapo umechekesha wapi kwa mfano?
Madamu Asha, yule mama mjanja sana yule. Yule mama ana lugha za kibabe. Anakutisha afu anakupa makavu kabisa, nini wewe huwezi.
Kwa hiyo kupitia hapo kwanza naamini wamekuwa kutokea kule Coco Beach mpaka hapa na mpaka huku wanakoendelea, na watakuwa wasanii wazuri. Naamini kupitia Wasakatonge hii inaweza ikawafanya sasa wawe wasanii wakubwa na wazuri. Kwa mwenye akili timamu atatambua kabisa kwamba Wasakatonge sio tu haya mashindano kwa sasa, hapana, ila imenisaidia mimi kwenye hili na maisha yangu.
Kwanza Mboto fahamu kwamba ni mchekeshaji. Ni mchekeshaji kabisa kabisa. Tena sio mchekeshaji wa kitoto. Kwa hiyo Mboto yeye alikuwa anasahau kwamba ugumu ambao alikuwa anaupata kuchekesha watu. Anausahau yeye ambao anaupata. Anatuangalia nini kwanza, yeye ndio alikuwa anakukazia kuliko wote. Anaweza kanuna hivi. Mchekeshe.
Mboto ni jaji ambaye kwanza yupo makini sana na kazi yake, ana masiala hata kidogo, na ukimwangalia kwa haraka haraka ataweza hata kukatisha tamaa.
Yaani kumzungumzia Mboto, kiukweli yule jaji ni mtu ambaye anajielewa, alafu hajajifunga. Yaani yuko open masaa yote, anacheka na nyinyi. So yani simaanishi kwamba pale kwenye nani, kwenye majaji, hata yani kule nyuma ukikutana naye, yani yuko open.
Katika watu ambao walinigea, katika majaji ambao walinigea moyo na maneno ambayo mimi nilifurahia walivyonipa ni Mboto. Katika ile raundi ya kwanza kabisa Coco Beach. Yaani kuna maneno fulani aliniambia safi. Na hadi kwenye training tulikuwa naye, yani kuna vitu alikuwa anatugea ni vile vya next level tena. Sio sasa kujifikiria kwamba mimi makuzi sasa, kwa sababu sasa hivi ndo tunaondoka tena. Yaani Wasakatonge hadi sasa hivi Azam TV watu wananiangalia ujue ndo nimeshatoboa anga.
Kwa mpaka nifanye kitu kimfurahishe, unajua sio kitu cha masiala. Alafu ndo namkuta Mboto katulia na pozi lake moja ile. Yaani kama hakuoni. Yaani ni changamoto kiukweli ilikuwa.
Tofauti kati ya Mboto na Cheche, kwanza Mboto cha kwanza unajua yeye mwenyewe kwanza ni comedy. Umeona ni mtu wa comedy. Kwa hiyo ukifika pale unaweza kuwa unaanza kuongea kitu chako tayari yeye akawa ameshajua jinsi ya kukimalizia, kwa hiyo anasubiria aone ona kimalizaji.
Mboto hakuna asiyejua kama Mboto ni comedian. Lakini katika uhusika wake alivyokuwa kama nili, alikuwa anakupa fact kwa lugha ya kishikaji yani. Yani hakuoneshi kwamba amekukazia sana, anakupa kwa njia ya comedy, anakuambia ni hivi na hivi. Anakuambia jibu, akakupa jibu la kujaji wewe, majaji wenzake wakabaki wanacheka. Lakini kwa wewe inabidi ulichukue uende nalo kwamba nimeambiwa hivi, kwa hiyo inabidi nikaze sana hapa hivi.
Ikiwa zimebaki siku chache kufikia ule usiku wa kicheko mtetemo, usiku wa mwaka mpya tarehe 31 pale Mlimani City, usiku ambao chipukizi wanakutana na wakongwe katika kazi hizi. Wasakatonge New Year's Eve Comedy Gala 2017 imethibitishwa kufunga mwaka kwa cheko lenye mtetemo. Tukutane Mlimani City usiku wa mwaka mpya. Wasakatonge New Year's Eve Comedy Gala.